Huyu ndugu yetu anasema ni nini hukumu ya mwanamke ambaye atapata mimba ya zinaa ndani ya ndoa? Tupenda kumweleza ndugu yetu huyu kwamba mtoto atakayepatikaniwa ndani ya ndoa wakati wowote, maadamu wanandoa wako pamoja, basi mtoto yote atakayepatikaniwa wakati ule, mtoto ni wa baba na mtoto ni wa nasaba, tena nasaba safi, na baba ni baba safi wa mtoto kama yule. Maana ya mazungumzo hayo ni kwamba wakati inapokuwa mke na mume wameoana na wako katika maisha na wanaishi pamoja, ni watu wanaishi pamoja, wanalala pamoja, wako maishani pamoja, wawe wanaishi katika hali ya kuwa kuna imkania na kuna uwezekano wa hawa watu wawili kupata mimba baina ya bwana na bibi. Mtoto atakayepatikaniwa katika kipindi kile kwa namna yoyote, basi mtoto ni wa baba huyu ambaye kwamba ndiye mwanandoa. Pia mathalan inapotokezea kwamba imeonekaniwa kwamba huyu mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa yuwazini, ama hata baba mwenyewe aje amfumanie kwamba mke wake yuwazini, kisha baadaye aje aone mimba, mimba hii bado itakuwa ni ya yule baba, kwa sababu maadamu nyinyi mko ndani ya ndoa na kuna ihtimal na kuna uwezekano, iko namna ya kuwa huyu mtoto ni wako wewe baba, na iko namna ya kuwa mtoto huyu ni wa zinaa. Inapopambana mambo mawili kwamba mtoto yawezekana kuwa ni wa zinaa na yawezekana kuwa mtoto ni wa ndoa, basi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema alwaladu lilfirash walilahiri alhajar. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kutatua kesi kama hii, panapopatikaniwa mtoto ndani ya ndoa na kuna uwezekano kwamba huyu mtoto awe ni wa ndoa, basi mtoto ni wa firash, ambayo kwamba ni ndoa, yani yule baba ambaye ndiye mwanandoa. Yule ambaye kwamba amezini, hata kama ameshikwa kiuhakika kwamba yuwazini, lakini yeye ni laana na kuondoka na madhambi ya zina, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo ili tutoe mifano maneno yaweze kufahamika, ni kwamba wewe baba na mama au wewe mke na mume mwaishi pamoja kwa namna yote, wakati wote mko pamoja, mwaishi pamoja na mwalala pamoja. Kisha baadaye kwa bahati mbaya baba akaja akamshika mke wake kwamba yuwazini, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, akamshika na mwanamume na kwamba tendo limefanyika na mwanamke akakubali. Kisha baadaye ikiwa bwana vile vile yuendelea na mke wake vile vile, kukaja kukapatikaniwa mimba katikati ya maisha kama hayo, bwana hafai kusema kwamba mtoto si wangu kwa kuwa alimshika bibi yake mara moja akifanya nini? Akizini. Kwa nini? Kwa sababu kama ilivyokuwa kuna uwezekano wa kuwa mtoto huyu ni wa zinaa, na vile vile upande wa pili kuna uwezekano wa kuwa mtoto huyu ni wa ndoa. Kwa hiyo inapokutana mambo mawili hayo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema alwaladu lilfirash, mtoto ni wa ndoa. Tayib, sura ya pili ni kwamba mwanamke na mwanamume wameoana. Baada ya kuoana kwa masiku kadhaa, miezi kadhaa, hata miaka, bwana akasafiri akaenda ughaibuni kwenda kufanya kazi, mpaka ikapita wakati ambao bwana amehakikisha kuwa mimi sikuacha kiumbe kwa mke wangu, yani sikuacha mtoto. Kisha baadaye ikaja ikatoka habari kwamba bwana, yule mke wako yuwazini na yuwazini na mwanamume fulani, ama yuwazini tu inatosha, na kwa bahati mbaya mke wako ana na mimba. Sasa hapa mtoto si wa nasaba, yani mtoto si wa yule baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna ihtimal, hakuna uwezekano wa aina yoyote kwamba huyu mtoto awe ni wa yule baba. Kwa nini? Kwa sababu baba ameondoka muda ambao leo angekuwa mtoto ni wake, angekuwa bibi ashazaa, lakini wacha kuzaa, hata habari kwamba bibi ana mimba haikutoka. Kwa maana hiyo mahisabu yakifanywa iwe ni mahisabu ya kuwa huyu mtoto hawezi kuwa katika hisabu za yule bwana ambaye kwamba ndiye mwanandoa. Kwa hiyo mtoto huyu atahakikishwa kuwa ni wa zinaa. Sasa baba ndiye atakuja kufanya nafi na kufanya li'an na kufanya kiapo cha kuwa mimi namkataa mtoto huyu na nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu mtoto mimi si wangu. Na masala ya li'an na viapo tumetanguliza katika halaka zetu za nyuma. Kwa kifupi tungependa kumjibu ndugu yetu huyu kwamba mtoto ambaye atapatikaniwa ndani ya ndoa, hata kama itaonekaniwa na itahakikishwa kwamba mwanamke amezini ndani ya ndoa, lakini kuna uwezekano mtoto kama yule awe ni wa huyu mwanandoa na awe ni wa huyu aliozini, basi mtoto ni wa ndoa, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayotuambia kwamba mtoto ni wa ndoa, isipokuwa pale itakapokuwa kwamba hakuna uwezekano wa kuwa mtoto ni wa baba mwenye ndoa, basi mtoto bwana yule atamkataa na itakuwa ni mtoto wa zinaa, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala.
Wallahu wa rasuluhu a'lam.